Tayari nishafuzu hatua inayofuata.
Ndio.
Kwa mimi nachokiomba ni kitu kimoja, namuomba Gaborone, sijui Gaborone, naomba apige kichwani kama sisi tunavyopiga kichwani, kwa sababu saa hizo kwamba kitu kimoja, nyoka ukitaka kumuua unapiga kichwani kama tulivyofanya tarehe 16.
Wabufue.
Naomba na Gaborone wafanye hivyo, wapige kichwani ili waweze kumwangamiza, kwa sababu ukiangalia historia ya watu wa Botswana huwa wanakuwa na jeuri ya kuja kumtolea Simba hapo. Ukimwangalia Samsung Galaxy alishawahi kumtoa hapa.
Nani anaitwa?
Johnny Galaxy.
What?
Eh?
Hilo
Wao
wanajua wao.
Ndio mnamjua.
Hilo jina wanajua wao.
Sisi hatumjui. Sisi tunacheza naye.
Hii timu tena kwanza inaitwaje?
Samsung Galaxy.
Wanajua wao, wanajua wao.
Yaani kwamba walikuja wakamtoa hapa kwa goli 3-0 kwa 1.
Nani hao?
Mabingwa kukopesha simu.
Au Samsung Galaxy.
Mabingwa kukopesha simu Samsung.
Kwani wanaitwaje sasa jamani?
Mabingwa kukopesha simu.
Kwani mimi
Mabingwa kukopesha simu wale.
Mabingwa kukopesha simu au Galaxy.
Samsung.
Ujue Samsung ni hiyo ni timu. Kwani wanaitwaje?
Ndio hiyo hiyo, hujakosea.
Wanaitwa
Jwaneng Galaxy.
Johnny Galaxy.
Ndio hao
Johnny Galaxy.
Samson anamtaja anayemjua yeye.
Johnny Galaxy. Galaxy.
Anamtaja anamjua yeye.
Johnny
sasa hao
hao ndio timu ambayo inachimba madini ghali zaidi duniani.
Kukopesha simu. Ya Botswana.
Wanakaa kwenye eneo ambalo linalindwa zaidi, linalindwa na maximum security.
Namba moja. Ya Johnny
Wanaitwa Jwaneng Galaxy.
sasa hiyo timu wanaijua yeye, mimi nawajua ndo wale.
Galaxy.
Kwa hiyo sasa wanaitwa Samsung
Unawajua wanaitwaje?
Samsung Galaxy.
Galaxy.
Wakopeshaji simu. Msiba huo.
Ile Jwaneng Galaxy ilikuwa ni timu bora kuliko hii.
Wakopeshaji simu wale. Ya.
Hii timu ambayo wamecheza nayo wao hawa ni timu ya shule ya wanawake.
Ya.
Ndio.
Hii Wiliete Benguela hii.
Ya.
Sawa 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 sawa.
Hii timu ina miaka 6.
Hebu ngoja kwanza, ndugu mwandishi, ngoja kwanza.
Ina miaka 6 tangu kuanzishwa kwake.
Huyu hapa anaitwa Wiliete. Kwa hiyo naye ni mwanamke. Wewe unaitwa Wiliete?
Si ile ni timu ya chuo cha wanawake Wiliete.
Ya wanawake. Jina lako unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani?
Ile kwenye CAF William.
Jina lako unaitwa nani?
William Weliete.
William.
Wiliete.
Wiliete kuna jina la kiume.
Hii hapa timu hii ina miaka 8 tangu kuanzishwa kwake hii timu Wiliete Benguela.
Yaani hata kwenye vitabu vya dini alipo.
Kwa CAF ndio mara
Ina miaka
Miaka 8 kushiriki Champions League.
yake ya kwanza kuishiriki CAF. Kwa hiyo tunaweza tukasema watu wamepiga bomu mochwari. Wakati mwaka tungepata Simba goli
sasa kama wao tumewafunga
Goli 30.
10, goli 10 au 15 kwa timu hii hapa.
Simba tumewafunga mara 6 hawa mara 2, nani bora?
Sababu
Yaani
Bora wale.
angalia timu ambayo amecheza nayo hii. Nafasi ambazo Yanga ametengeneza. Yanga tunasema ni timu bora. Tunakiri hilo ni timu bora. Kwa timu ambayo amecheza nayo Yanga pengine angepaswa kushinda zaidi. Tunaangalia leo Yanga on target ya kwanza imepatikana dakika 62. Zinatumika dakika 62 kwa timu ambayo sio bora hii kwenda kupiga on target. Tunakoenda shape inabadilika ya wapinzani. Wapinzani wengine unaweza kucheza na timu ambayo kidogo iko bora inakuzuia kupanga nafasi nzuri. Kwa hiyo kuna wakati unaona kabisa Yanga na Simba wote bado hawana first 11. Mtu pekee kwa Yanga ambaye hajagusa mpira mpaka leo hii ni yule ambaye yuko majeruhi, Atola Kwasi yao yao. Lakini kocha wa Yanga bado ni kama anabeti naye. Kila mchezaji anaanzisha hiyo, anaanzisha. Kwa hiyo bado timu ya Yanga nayo ni timu ambayo inaundwa.
Okay, tumalize. Naomba tumalize kwa sababu time limeenda sana. Unafikiri kwa ninyi kesho kucheza pasipokuwa na support ya mashabiki, mtatoboa mchezo huu?
Sisi Simba tumeshawahi kucheza mechi nyingi sana bila mashabiki, labda nikukumbushe. Hapa hapa Benjamin Mkapa tumeshawahi kucheza kama mechi mbili. Ukiachana na wakati ule wa corona tulicheza mechi zote bila mashabiki. Simba nadhani level za kucheza na mashabiki au kucheza na mashabiki wengi, pressure hizo Simba tushazizoea. Viwanja vigumu ambavyo vina hofu ya mashabiki wengi na wakorofi, Morocco tumecheza Misri. Kwa hiyo hapa of course Benjamin Mkapa ilikuwa inahitaji sisi kama mashabiki wa 11 tuje tuipe nguvu timu yetu. Lakini swala la kuto kucheza na mashabiki, sisi tunaamini sana kwenye benchi letu la ufundi na kocha ambaye amekuja sasa hivi ataenda kuwapandikiza wachezaji spirit ya upambanaji, tunaenda kuwin. Kuto kucheza na mashabiki sio shida, kwa sababu tumeshawahi kwenda kucheza. Japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana. Dakika 90 za Gaborone zimeisha, kuna dakika 90 zingine Benjamin Mkapa. Na huu ni mpira, lazima tuupe heshima yake.